Hiyo nimechoka. Safari zako zote utakagi pikipiki, unataka tutembee ili mradi wewe uonyeshe miguu. Ujione huruma wewe.
Sasa jamani, si ndo mazoezi yenyewe?
Hamna, hata kama mazoezi bwana, hata kama mazoezi, kuna muda unakuwa unajionea huruma. Mke wangu, niambie bwana, tumia hela yangu mi, umesikia? Mi sikuongi wewe, unatumia hela yangu kwa mimi nikitumia hela natumia sehemu sahihi, sio? Umeelewa? Yaani usije ukawa unafikiria labda eti kutumia hela huyu bwana naionea huruma. Mimi sionee huruma wewe, mimi mbona sijakuonea huruma, nimekupachika kitu na mimi usionee huruma, chukua hela yako mama. Wewe niambie, mume wangu nimechoka, tupande vipi? Mazoezi yapo, utafanya mazoezi ya kutoka ndani pale kutembea kwenda chooni, kwenda kuoga mwenyewe, umejichotea chotea maji, umeinama, sio mnainama vipi watu wenye mimba? Ndio unakuwa unainama hivi, unawasha kiombo hivi ta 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 mwenyewe huwezi kuinama hivi kama mimi, yaani uiname au ushike hivi masikio hivi, huwezi. Nakwambia unamcheua wa mtoto sasa hivi. Mazoezi yapo, lakini wewe niambie tu mume wangu, mimi nimechoka bwana. Mimi hapa miguu yote inawaka moto. Miguu yote inawaka moto. Ah, we mwanamke unapenda kute. Wewe unaonekana
Basi wewe panda pikipiki, mimi nitembee.
mpaka hapa tulikofikia, acha tumalizie tu mke wangu. Mi natembea na wewe, mi nikuachie utembee mwenyewe? Wewe subutu, kwani wewe mtoto ana nisi wangu mimi sasa natembeaje? Wewe unatembeaje mwenyewe? Lazima utembee na mimi. Alafu umesikia mke wangu, wewe unaonekana zamani kama ulikuwa upendi michezo ile ya kukimbia shuleni, basi ulikuwa unapenda nini? Rede. Kwa sababu rede ruti yake ujue ipo vipi? Ipo je je. Umeona, yani uende urudi, yani uende sasa, piga hesabu, umevuka mipira mara 10 hujadalikwa na kile kimpira, unajua umekimbia hapa na wapi eh? Wewe niambie, ile raundi ya ndio umepiga mara 10 mara ngapi? Hapa na Bunju unashangaa umetoka hapa na Bunju. Yaani mimi mke wangu bwana wewe, mimi nakukubali ila utakuja kuota vigimbi, mtoto mwenyewe aje azaliwe awe na kigimbi. Unashangaa anatupwa na kuwa mcheza mpira. Yaani mwanangu kama ndo kigimbi kinaota hapa kama mama yake, jinsi unavyotembea hivyo unamchosha kwenye tumbo mpaka kigimbi kinakutoka hivi kama kimkate fulani. Huyo anakuwa mcheza mpira sasa.
Kevo,
Anakuwa mcheza mpira, tunampeleka rasmi uwanjani.
Kevo, sikilize mtoto.
Hmm? Nimsikize mtoto? Eh? Ah. Anasemaje?
Umeona mdada huyo hapo anayekuja? Huyo hapo. Nataka umchambe, yaani umchambe, maana simpendi.
Huyu.
Mchambe.
We dada. We dada.
Njoo hapa.
Ah, nakuja hapa. Na wewe nakuja. Sasa hizi. Ah. Bibi. Umesema nifanyaje?
Nimekwambia nenda kamchambe.
Chambe tu basi. Yaani si unataka nimchambe tu. Yaani hivi kweli uko serious ni mchambe yule wakati hajafanya kitu chochote kweli?
Kevo, Kevo, huyu mtoto wa nani?
Da, eh? Wa kwangu wangu.
Akizaliwa atakuwa nani? Kwa hiyo nenda kumchamba leo uende.
Ah, ah.
Nimekwambia simpendi, nataka ukamchambe, tena umchambe.
Umesikia dada? Yaani umesikia? Yaani wewe hapo uje hata na mashoga zako, hata uje na kigoma, uje kunichamba mimi uniwezi. Yaani nakuangalia chini mpaka juu, nikikupandisha uniwezi, na kigauni chako kama kifoli cha chipsi na kuchamba bibi wewe. Mweupe tu kama papai bichi. We unaweza kwanza, unaweza. Mimi ndio mchambaji maarufu kwenye sherehe zote, mimi wananikodi naenda kuchamba na kuchamba sasa leo hapa. Ehe, yani leo umeakanyaga we dada wewe. We mke wangu, mimi mke wangu akiniambia chochote nafanya. Kudada deki.
Mbona sikuelewi kaka?
Utanielewa tu mshamba wewe, utanielewa tena, nitakukatafunua. Nitakukatafunua mdada.
Bado sijaridhika. Tena mbona yeye akuchambe?
Eh?
Nataka mchambane wote. Mwambie na yeye akuchambe.
Yaani umesikia dada? Umesikia? Afu mimi naongea unaniletea dharau, si ndio? Mimi naongea wewe unijibu unaniletea dharau. Nakuchapa kibao sasa hivi. Sasa hivi nakugeuza hata ndimu. Mimi mchawi wewe.
Kwani umechanganyikiwa?
Mimi sijachanganyikiwa. Wewe ndio umechanganyikiwa. Mimi na nani kachanganyikiwa?
Wewe.
Wewe unaziweza?
Wewe usinipandishie kibesi. Kwa hapa nimesimama na mstaarabu sana. Yaani hiyo michezo mimi ndio michezo yangu. Sijui unanielewa? Sikuogopi, mwangalie mwanaume mfupi mbona unapiga za kike wewe? Eh? Hivi wewe ni aibu mtaani hapa na huja za watu na mtu wa kike. Wewe mwanaume unajitambua kweli, usiniambie upumbavu wowote, muangalie kwanza. Umevaa kama mlugaluga unamsimamisha mtu basi ongea kitu cha maana, unaongea upumbavu. Kaka mimi nimevurugwa, hii namba chafu 45.
Tamam.
Muangalie, nitakutoboa toboa wewe na wewe mwanamke wako, msinizoezoee mafala nyinyi.
Samani dada. Huyo. Na nimekuchamba bibi wewe. Hata ukienda. Alula. Shanta. Nakupandisha, nakupandisha, nikikushusha, nakushusha, nakushusha. Mimi haniwezi kwa chochote mke wangu. Nimemchamba, nimemchamba. Hebu tuondoke mke wangu. Mimi ndo maana nakukubali. Nyanyuka kwa. Sema kanipigia kelele pale nikajua na nasa kibao.
Ana lolote. Mwenyewe mfupi kama vile anakuweza wapi?
Na nyanyuka basi sija karudi bwana. Alikuwa anauwasha moto.